Jamani, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen, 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 amen. Niwaombe wafanyabiashara, waajiriwa na wakulima wasimame. Wafanyabiashara, waajiriwa na wakulima wasimame, tunakwenda kuwaombea baraka. Kama wewe unafanya biashara, wewe ni mwajiriwa au wewe ni mkulima, zamu yako imefika. Okay, wewe ni mwajiriwa, wewe ni mjasiriamali, wewe ni mkulima, zamu yako imefika. Wewe ni mwajiriwa, wewe ni mfanyabiashara, Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Bwana awabariki sana. Biblia inasema ya kwamba wajibu wetu sisi kama Wakristo ni kutawala mpaka Bwana ajapo. Ni kutawala mpaka Bwana ajapo. Tunakwenda kuwaombea baraka jioni ya leo, na kwa sababu mko wengi hatutawaomba mje hapa mbele. Lakini mambo machache, mambo machache. Ni lazima ujue ya kwamba kila Mungu anachokiweka mikononi mwako ni kwa ajili ya kutimiza makusudi yake. Everything that God puts in your hand, it is for the sole purpose of fulfilling his purpose. Akiweka fedha mikononi mwako ni kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Therefore, hivyo nakushauri kila unachokifanya, hakikisha ya kwamba kinalitimiza kusudi la Mungu. Namba 2, kuwa mwaminifu kwa Mungu wako kwa matoleo ya zaka, sadaka, na tumia mapato yako kupeleka kazi mbele. Kuwa mwaminifu kwa Mungu wako kwa matoleo ya zaka, sadaka, na tumia baraka zako kupeleka kazi ya Mungu mbele. Namba 3, iombee sana kazi ya mikono yako. Iombee biashara yako. Ombea ofisi yako. Fanya mazoea, fanya utaratibu wa kuombea kazi ya mikono yako kila siku. Jambo la nne na jambo la mwisho, kama mchungaji au wazee wa kanisa hawajafika kwenye biashara yako, kama mchungaji au wazee wa kanisa hawajafika ofisini kwako, kama mchungaji au mzee wa kanisa hajafika kwenye shamba lako, fanya utaratibu angalau mzee wa kanisa afike kwenye shughuli yako na amuombe Bwana kwa ajili yako. Kama umenielewa sema amina. Ninajua wako bize, lakini wakamateni, ng'ang'aneni nao. Usikubali wazee wa kanisa, wachungaji wafike kwenye shughuli zenu na waziombee baraka. Na watakapofanya hivyo, na kuhakikishia kwa neema ya Bwana utaiona tofauti. Utaiona tofauti. Leo tumebarikiwa kuwa na mchungaji David kutoka Nyamasovu. Nimepata vizuri pastor? Pastor, njoo hapa utamke baraka za Bwana kwa watu hawa ambao wamekubali kuliitikia agizo la Mungu la kufanya kazi kama Bwana alivyowaagiza katika Mwanzo sura ya kwanza fungu la Mwanzo sura ya pili fungu la 17. Hii kazi kufanya kazi sio matokeo ya dhambi. Kazi ni mbaraka ambao Mungu alitupatia kabla ya dhambi. Tuko pamoja wapendwa. Kwa hiyo fanyeni kwa bidii, fanyeni kwa furaha, ili mradi kazi yako sio haramu. Kujivunie kazi yako. Kama wewe ni mkulima, jivunie jembe lako. Kama wewe ni mfanya biashara, jivunie biashara yako. Kama wewe ni mwajiriwa, jivunie ajira yako. Katika kujivunia jambo hilo, ndivyo unavyotengeneza moyo wa kumshukuru Mungu kwa kazi za mikono yako. Walionielewa waseme amina. Karibu Pastor.
Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, muumba wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya kutupatia maisha haya, na kwa namna ya pekee umetupatia baraka zako mikononi mwetu kwa kutuwezesha kutumia uwezo ulioweka ndani yetu kwa ajili ya kuendelea kuitawala dunia hii kwa namna moja ama nyingine.
Nami nakuja jioni hii nikikabidhi wana na binti zako mikononi mwako. Naomba ukapate kuwaongoza kwa kadiri ya mapenzi yako. Yako makundi ambayo wameweza kusimama, wako wakulima, ninawakabidhi mikononi mwako. Kawasaidie, kawapatie hekima na namna ya kutambua majira, na wanapokuwa wakiingia katika mashamba yao, baraka zako zikaambatane kuwa pamoja nao. Kupitia mbegu na wataalamu, jina lako likatukuzwe. Lakini wapo waajiliwa ambao wanafanya katika maeneo mbalimbali, sekta binafsi, hata sekta za umma. Ninaomba Mungu wetu ukawapatie ujuzi na maarifa, wakaweze kukutambua wewe katika ofisi walizomo, na hatimaye ukawapatie maarifa ya kusonga mbele kwa kadiri ya mapenzi yako. Ukawapatie mahusiano mazuri na wafanyakazi wenzao, na hatimaye jina lako likaendelee kuhimidiwa. Tazama pia wapo wafanya biashara. Jioni hii ya leo ninaomba kwa ajili yao, kafungue biashara zao, kakuze kwa kuwapatia masoko, na hatimaye bidhaa zao zikapate kuwa ni bidhaa njema ambazo zitaweza kuwafikia watu ambao wanakusudiwa kwa wakati, na hatimaye jina lako likatukuzwe. Na unapofanya hivyo, katukumbushe wote kwa pamoja kwa makundi yao kuweza kukutambua wewe na kukurudishia zaka na kutoa sadaka kwa ajili ya kuifanya kazi yako na kujenga ufalme wako katika dunia hii, tukijiandaa kukulaki mawinguni itakapokuja mara ya pili. Hivi ndivyo niombavyo nikiamini kwamba utatenda kwa kadiri ya mapenzi yako, ni katika jina la Yesu, amina.
Usiketi, simama, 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 usiketi, simama. Pastor, asante sana na Bwana akubariki sana kwa huduma yako. Tunashukuru kwa kututembelea, tunashukuru kwa kujali. Karibu tena Pastor, karibu sana, karibu sana. Alright, nilisema jivunie kazi ya mikono yako, si ndio eh? Sasa kuna tofauti ya kujivunia na kumshukuru Mungu na kuridhika nayo. Hivyo jivunie, ifurahie, mshukuru Mungu, lakini usiridhike. Siku zote tafuta kwenda hatua ya juu zaidi. Siku zote tafuta hatua ya kwenda mbele zaidi. Tuko pamoja eh? Kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu, is a progressive God. Ni Mungu ambaye anataka tusonge mbele. Tuko pamoja? Tunafungua Biblia zetu katika kitabu cha Methali sura ya 6 tukiwa tumesimama. Tunafungua Biblia zetu katika kitabu cha Methali sura ya 6. Ninasoma fungu la 32 na fungu la 33. Proverbs chapter 6. Methali sura ya 6 fungu la 32 na fungu la 33. Methali sura ya 6. Kama kuna mtu wa Pipeline ameipata nisikie akisema amina. Basi hao wamewakilisha wengi, maana hata hivyo wengi hawana Biblia. Methali sura ya 6 fungu la 32 na fungu la 33. Neno la Bwana linasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Nahubiri hili hata mimi mwenyewe silipendi, na hata hamina sitegemei mzitoe leo. Nimekuja nazo kwangu mwenyewe, ninazo hapa mfukoni, muwe na amani. Lakini neno la Bwana jioni ya leo linasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Mgeukie jirani yako, mtazame na umkazie macho vizuri kabisa. Unajua ukitaka kumwangalia mwizi unamwangalia machoni. Mtazame, chagua jirani mmoja, wacha kuzungusha kichwa, chagua jirani mmoja. Mwambie jirani, o jirani. Jirani, o jirani. Hivi zimo kweli wewe? Unazo? Aha. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Oh dear. Mtu azinie na geukia jirani mwingine, kwa nini umuache? Mtafute na umtazame vizuri kabisa. Hata usipompa tabasamu ni sawa. Mwambie jirani, o jirani. Jirani, o jirani. Hivi una akili wewe? Kuna mama mmoja amekaa mbali na mume wake, anamuuliza una akili? Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima.
wala fedheha yake haitafutika. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Zinaa inaangamiza nafsi, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Baba, hata wewe wajua, katika kambi hili sikuwa nimepanga kulihubiri neno hili. Roho wako tumepambana sana, tumepambana sana kwa ajili ya ujumbe huu wa jioni ya leo. Na kwa sababu wewe Mungu ni mshindi, umeruhusu neno hili lihubiriwe. Kila moyo ulioko hapa ambao unahitaji ujumbe huu, ninaomba ukaguswe na neno lako sasa. Ondoa vyote ambavyo vinaweza vikaondoa utulivu katika kambi. Ondoa vyote ambavyo vinaweza vikaleta usikivu katika kambi. Ondoa uchovu sasa. Ondoa usingizi sasa. Ondoa mapepo katika jina la Yesu, ili neno linapohubiriwa likapate nafasi kwenye maisha ya watoto wako, na kwa mapenzi yako tuondoke hapa tumeponywa katika jina la Yesu. Jitwalie utukufu Kristo, asionekane mwingine yoyote yule isipokuwa wewe. Wewe ukiwa umeinuliwa juu na unatuvuta karibu na wewe. Tuite Mungu wangu kutoka katika dhambi, tukaribishe katika haki yako. Tuite kutoka katika uangamivu, tukaribishe katika uzima wa milele. Tuite kutoka katika uchafu, tukaribishe katika usafi wako. Tuite kutoka katika njia ya upotevu na utuingize katika njia ya kweli. Asante kwa kuwa umesikia, asante kwa kuwa umejibu, asante kwa kuwa umetenda, na yote haya nimeyaomba ni katika jina la Yesu Kristo. Kila mwana wa Mungu aliyeko hapa na kila mwenye pumzi ya uhai na kila anayeamini na aseme amina. Naweza mkaketi. Mwaka ni 980 kabla ya Kristo. Mfalme Daudi akiwa na umri wa miaka 47. Kulingana na kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11, ilikuwa ni kipindi ambacho wafalme walikwenda vitani. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa amesuka jeshi lililo imara, kwa sababu Daudi alikuwa amesuka jeshi lililo hodari, kwa sababu Daudi alikuwa amesuka jeshi lisilotetereka, wafalme wenzake wanapokwenda vitani kupambana, Daudi hana woga, hana hofu, hana mashaka, hana wasiwasi na jeshi lake. Yeye analituma jeshi liende peke yake, yeye anabaki nyumbani. Siku moja jua likiwa linapunga, siku moja jua likiwa linapunga, likiwa linakaribia kwenda kuzama, Biblia yangu inasema ya kwamba Daudi anatoka nje ya nyumba yake na anaanza kutembea juu ya ukuta wa Yerusalem. Tunaposema Daudi anatembea juu ya ukuta wa Yerusalem, hatumaanishi ukuta kama huo hapo juu. Ukuta wa Yerusalem ulikuwa ni mpana kiasi kwamba farasi wanne walindo walikuwa wanaweza wakaenda upande mmoja na farasi wanne walindo walikuwa wanaweza wakapishana kwa upande mwingine. Yaani yawezekana ule ukuta ulikuwa ni mpana kuliko barabara yenye kiwango. Ni ukuta mpana. Na Daudi anapotembea juu ya ukuta, Daudi anapotazama ufalme wake, Daudi anapotazama himaya yake, Daudi anapotazama mamlaka yake, ambacho Daudi hajui ni kwamba anguko limekaribia. Kwa sababu kihistoria na kibiblia kuna hatari unapomuona mfalme amesimama juu ya ukuta. Popote pale katika Biblia ukikutana na mfalme amesimama juu ya ukuta, siku zote kinachofuata huwa ni anguko. Daudi akiwa amesimama juu ya ukuta ndipo alipata dhambi au aliingia katika dhambi ya uzinzi na Bathsheba. Mfalme Nebukadneza akiwa amesimama juu ya ukuta ndipo alipojipiga kifua akisema ya kwamba ufalme huu ni mali yangu, nimeujenga kwa nguvu zangu. Akiwa juu ya ukuta ndipo alichanganyikiwa na kwenda Porini kula majani kama mnyama. Kana kwamba haitoshi, yupo mfalme mwingine kwenye Biblia anaitwa Absalom. Absalom naye akiwa juu ya ukuta ndipo alifanya uzinzi na mama zake, sio mama yake, alifanya uzinzi na mama zake. Kuna hatari unapokutana na mfalme amesimama juu ya ukuta. Ni kana kwamba Biblia inakwambia ya kwamba usiwahi shawishika siku yoyote ya kwamba you are in control. You are never in control. Sijui nitumie neno gani. Usiwahi kushawishika ya kwamba sasa uko vizuri, unatawala mambo, unamiliki mambo, uko juu ya mambo yako. Kama Yesu asipokuwa juu ya mambo yako, anguko ni hakika. Ninawakaribisha watoto wa Mungu, shukeni kutoka katika kuta, shuka kutoka katika kuta. Hata kama ukuta wako ni biashara, shuka, maana ukikaa hapo juu anguko linakaribia. Kama ukuta wako ni watoto, shuka katika jina la Yesu. Ukikaa hapo juu anguko linakaribia. Kama ukuta wako ni uimbaji wa kwaya, shuka katika jina la Yesu, maana ukikaa hapo kwa kiburi anguko linakaribia. Kuna hatari ukisimama juu ya ukuta. Daudi akiwa juu ya ukuta ndipo anamuona mwanamke anaoga mtaani, na macho ya Daudi inaonekana yalikuwa mazuri. Jicho la Daudi lilikuwa na lens. Yaani Daudi akazoom kutoka juu ya ukuta, akazoom namna hii, akamwona mrembo anaoga. Daudi anawatuma askari wake, anasema muiteni huyo mama aje kwangu. Sasa vijana na wasaidizi wa Daudi wanajua udhaifu wake. Kama wewe ni mwanafunzi mzuri wa Biblia utagundua kwamba wale vijana wakaanza kumwambia Daudi, bwana, huyo mama unayemuita ni mke wa mtu huyo, huyo ni mke wa Eliam. Daudi anasema muiteni. Sasa unajua sisi watoto wa wachungaji, Hosea, sisi watoto wa wachungaji tulijifunza kusoma kupitia Biblia. Yaani baba alikuwa anakufungulia Biblia, anaweka hapo, anakuambia soma mpaka nirudi. Yaani kujua kusoma tulikuwa tunatumia Biblia. Kwa mara ya kwanza nikisoma kisa hiki cha Samueli wa pili sura ya 11, ninamuona Daudi kwa mara ya kwanza, namuona Daudi anamuita huyu mama anayeoga. Mimi ninasema Daudi ni mfalme wa Israeli, hivyo basi atakuwa anamuita ili ampatie mchango aende akajenge bafu. Sema amina kama uko pamoja nami. Nilidhani Daudi anamuita mama huyu amwambie mama, kwa kuwa bafu lako halijajengwa vizuri, basi jitahidi usiwe unaoga mchana, jitahidi uwe unaoga usiku, maana tukiwa juu ya ukuta na ukaoga mchana unaonekana. Lakini Biblia yangu inaniambia Daudi anapomuita mama huyu, mfalme wa Israeli anapomuita mama huyu, Biblia inasema Daudi akambaka mama huyu. Usiwahi kushawishika ya kwamba mama huyu alitaka kuzini na Daudi. Never. Pastor, hiyo unaitoa wapi? Mimi ninaitoa kutoka katika vitabu vya roho ya unabii. Ellen White anaandika. Ellen White anaandika. Kitabu ni Beginning of the End. Kitabu kinaitwa Beginning of the End. Ukurasa ni 364. Paragraph ya 6. Ellen White anaandika, anasema dhambi ya Daudi ilikuwa ni dhambi dhidi ya Mungu, Bathsheba na Uria. The sin of David was a sin against God, Bathsheba and Uriah. Yaani mama huyu hakutaka kushiriki. Daudi akifanya anayoyafanya, mama huyu alikuwa anahisi kunajisiwa. Kwa hiyo Mungu anapotazama anasema dhambi hii Daudi amenitendea mimi. Hajanitendea mimi tu, amemtendea mama huyu. Mama huyu hataki kuwa hapa. Mama huyu analazimishwa kuwa hapa. Daudi anatumia mamlaka yake kufanya anayoyafanya. Na kwa sababu mama huyu hajaridhia, she did not consent, anamtendea na mume wa mama huyu. Daudi hazini na mama yule. Daudi anambaka mama yule.
He's a rapist. Ni mfalme wa Israeli lakini ni mbakaji. Na kama wanaume wengi wanavyofanya, baada ya kutimiza haja ya moyo wake. Naomba tu haja ya moyo wako iwe kuonana na Yesu. Haleluya. Baada ya kutimiza haja ya moyo wake, anamfukuza mama yule, toka, sitaki kukuona. Kwa aibu mama yule anafunika kichwa, anaondoka, machozi yakiwa yanamtoka. Anaondoka akiwa na huzuni na uchungu. Amenajisiwa na mfalme wa Israeli, hata pa kushtaki hana. Labda anachemsha maji na kuanza kusugua mwili wake, maana anahisi kunajisiwa. Mama huyu tumesema anaitwa Bathsheba. Baba yake Bathsheba alikuwa anaitwa Eliam. Babu yake Bathsheba alikuwa anaitwa Ahithofel. Narudia tena. Huyu binti anaitwa Bathsheba. Baba yake alikuwa anaitwa Eliam. Babu yake alikuwa anaitwa Ahithofel. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 23 fungu la 34, Daudi anaweka listi ya majemedari hodari katika jeshi lake, na anapoweka listi ya majemedari hodari katika jeshi lake anamtaja Eliam baba yake Bathsheba kama moja wa askari hodari katika jeshi lake. Kwenye listi hiyo ya askari hodari 37 anamtaja Uria mume wa dada huyu kama jemedari hodari katika jeshi lake. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 15 fungu la 12 utagundua ya kwamba Ahithofel babu yake na Bathsheba, Ahithofel alikuwa ni babu yake na Bathsheba. Lakini Ahithofel hakuwa tu babu yake na Bathsheba, Ahithofel alikuwa ni mshauri wa Daudi. Kwa hiyo Daudi anapombaka Bathsheba hambaki tu binti, hambaki tu mwanamke, anabaka mtoto wa askari jemedari katika jeshi lake. Anabaka mke wa askari na jemedari katika jeshi lake. Anabaka mjukuu wa mshauri wake. Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana akili, hana mipaka, yeye na mnyama hawana tofauti. Hajui achore mstari wapi. Katika wanawake wote wa Israeli, Daudi umechagua kubaka mtoto wa jemedari katika jeshi lako, mke wa jemedari katika jeshi lako, mjukuu wa mshauri wako. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Daudi baada ya kumbaka mama huyu, muda si mrefu neno linasema huyu mama akamtumia Daudi wajumbe. Jana niliwaambia wajumbe si watu wazuri sana. Kumbuka Daudi alituma wajumbe kwenda kumuita huyu mama. Halo. Sasa mama anatuma wajumbe wampelekee Daudi ujumbe. Na ujumbe ni mrahisi tu. Daudi, kila mwezi mwili wa mwanamke huwa unajitakasa wenyewe. Na tangia uliponitenda ulivyonitenda, mwili wangu umeacha kujitakasa wenyewe. Maana yake ni kwamba kuna kiumbe kinachotakaswa ndani yangu. Watu kutoka Pipeline, mkinihakikishia mumeelewa, Yaani sitarudia, maana hapo nimetoka kibingwa. Mumeelewa vizuri? Na Daudi anafanya kosa ambalo wengi tunalifanya baada ya kuanguka dhambini. Daudi badala ya kutubu dhambi, badala ya kuomba msamaha, badala ya kubadili mwelekeo, badala ya kuacha njia mbaya, Daudi anaanza kufanya jitihada kuificha dhambi yake. Naomba kabla sijaenda mbali, jioni hii ya leo nikwambie wewe unayenisikiliza hapa na wewe unayenisikiliza katika mitandao ya kijamii, nisikilize kwa makini. Dawa ya dhambi ni moja tu, nayo ni toba. Dhambi haifichwi, dhambi haikimbiwi, dhambi haipotezewi. Yaani kuna dawa moja tu ya dhambi, nayo ni toba. Ukianguka dhambini, shuka kwenye magoti, mlilie Mungu, yeye ni mwaminifu, atakusamehe. Neno linasema aifichaye dhambi yake ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Nilikuwa miaka ya 2011, no 12, 13, nilikuwa naishi katika mji wa Morogoro. Jioni moja baba mmoja akitoka kazini na gari yake Toyota Hilux double cabin, zile tunaziita pickup. Na mnajua zamani magari yetu tulikuwa tunayafunga vyuma huku mbele, unaweka chuma huku, ni kana kwamba madereva walikuwa sio wazuri, kwa hiyo unajilinda mwenyewe. Kwa hiyo akitoka kazini jioni anawahi kwenda nyumbani, akagonga dereva wa bodaboda. Na kwa hofu, kwa mashaka, kwa wasiwasi, akareverse gari, akaiona bodaboda pale mbele, akaangalia kushoto, akaangalia kulia, akagundua kwamba watu hawajamuona sana, akaivuka ile bodaboda, akaanza kukimbia kuelekea nyumbani. Ambacho hakujua ni kwamba yule dereva wa bodaboda amenasa kwenye ngao ya gari, yani kwenye ile chuma ya gari amenasa. Na huyu baba anapokimbia ndivyo anavyomburuza. Akaburuza miguu mpaka ikaachia, akaburuza magoti mpaka yakaachia. Jamaa aliburuzwa, akaburuzwa miguu, magoti, damu inavujika, utumbo ukamwagika. Cha ajabu anachoshangaa ni kwamba yeye anadhani ameikimbia ajali kule nyuma, lakini kila anayemuona anampigia honi, ni kana kwamba wamemuona akipata ajali. Kila bodaboda anayemuona anageuka nyuma yake, kila bodaboda anayemuona anageuka nyuma yake. Kwa hiyo nyuma yake sasa kuna msafara mrefu wa bodaboda zinamkimbiza. Akapiga simu, fungueni geti, fungueni geti. Kijana akafungua geti, akaingiza gari, na hata kijana anapotazama anastaajabu, maana kuna kiwiliwili cha mtu kinaning'inia kwenye gari la baba na damu inamwagika. Anadhani ya kwamba anakimbia. Wapendwa, nakuja kuwaambia katika jina la Bwana, dhambi huwa haikimbiwi, dhambi huwa haifichwi. Kristo ametupatia dawa ya dhambi, na dhambi dawa yake ni moja, tubu. Na Yesu ana nguvu ya kusamehe na kufuta makosa yako. Daudi katika jitihada ya kuficha dhambi yake akamwita Uria. Uria alikuwa ni jemedari, mume wa Bathsheba, yuko vitani. Akamwita akamwambia, njoo bwana, nataka nikufanyie kasherehe hapa. Uria akaja. Daudi akampa chakula, akamwambia Uria, ninajua umekuwa vitani muda mrefu, hebu nenda nyumbani kwako upumzike. Halafu neno linatumia nenda ukanawe miguu. Sasa kama hujaelewa hiyo nayo shauri lako, mimi nimetoka. Lakini Uria anajiuliza, na Biblia inasema Uria hakuwa Muisraeli, Uria alikuwa ni Muhiti. Uria akajiuliza, nawezaje kwenda nyumbani kwangu kufurahia chakula cha mke wangu na kulala kifuani mwa mke wangu, ili hali Wenzangu wanakufa kwa baridi na wanapigana vita. Neno linasema usiku huo Uria jamani, Uria akakataa kwenda nyumbani. Asubuhi Daudi anapoamka, askari walindo wanamwambia, bwana Uria hakwenda nyumbani, amelala hapa. Daudi akasema hakuna shida, ninajua dawa ya watu wabishi kama hawa, watu wanaojifanya wana akili, kuna namna tunaweza tukachanganya akili zao. Daudi akafanya sherehe na akaweka vinywaji vingi, nyama choma za kutosha. Anampa Uria nyama choma, anaingiza na keivant. Anampa nyama choma, anachanganya na kisungura. Anampa nyama choma, anaweka na Kilimanjaro. Kuna dada amejiuliza, pasta, hizo zote umezijulia wapi? Nikiwa naangalia taarifa ya habari naonaga matangazo ya kibiashara, naombeni mnisamee bure. Anampa Uria, anapewa vinywaji, anapewa vinywaji, anapewa vinywaji, mpaka Daudi anamuuliza Uria, hizi ni ngapi? Uria anasema hizo zimekaa kama 4. Anamuuliza hizi, anamwambia hizo naona kama 7. Daudi anajua akili imechanganyikana, sasa atakwenda nyumbani. Daudi anamuagiza kama mfalme, nenda nyumbani kwa mke wako ukanawe miguu. Lakini Biblia yangu inasema Uria akiwa na akili za mtu aliyelewa ambaye IQ yake imepunguzwa na pombe, bado alifanya maamuzi sahihi kuliko Daudi mfalme wa Israeli aliyepakwa mafuta mara tatu. Hivi mnajua Daudi alikuwa anointed mara tatu? Pamoja na kupakwa mafuta mara tatu bila kuchanganywa na pombe, anafanya maamuzi mabovu kuliko Uria asiye Muisraeli akiwa amelewa. Ningekuwa na muda ningekuambia wacha kiburi cha uzima katika jina la Yesu. Kuna watu kwa kuwa Waadventista tu wanajifanya kuwa better than everyone else. Mnaelewa kitu pastor anasema? Mimi natunza siku ya saba, Sabato. Wewe wacha kiburi cha uzima. Yesu anasema kondoo wengine ninao na bado hawajaingia zizini, lakini saa itafika wataingia zizini. Yakobo alilala akaota ndoto, akaona ngazi kubwa, wengine wanapanda, wengine wanafanya nini jamani? Acha kiburi cha uzima. Nikiwa huo huo mji wa Morogoro, pastor, jioni moja nimeenda barber shop. Pale Morogoro ndio palikuwa na makao makuu, ndio makao makuu ya conference yalipo pale. Kwa hiyo nimeenda barber shop hapo pembeni. Baba alikuwa anafanya kazi hapo, kwa hiyo hapo pembeni kuna barber shop. Nikiwa nimekaa pale barber shop, wanatengeneza tengeneza nywele hapa, wananyoa nyoa, wanakwatua kwatua nywele namna hii. Akaja jamaa yangu mwingine ambaye yeye alikuwa ni dereva wa conference kipindi hicho. Sasa inaonekana pale ana washikaji, yani wale vinyozi ni washikaji wake. Kwa hiyo akaja pale, wakaanza kupiga story, kupiga story, kupiga story. Yule dereva wa conference, yule kijana yule ambaye anaendesha viongozi, akawatania wale vinyozi. Wale vinyozi walikuwa ni Waislamu. Akawatania, akasema, bwana mashehe siku hizi bwana mnajaa sana kwenye mabanda ya kitimoto. Walikuwa wanafanya tu utani, wanafahamiana. Mashehe mbona tunawakuta kwenye mabanda ya kitimoto? Yule jamaa akacheka, yule kinyozi ambaye alikuwa anatonyoa akacheka, akasema afadhali sisi tunajaa kwenye mabanda ya kitimoto. Kama Waadventista wangeacha uzinzi, magesti yote hapa Morogoro yangefungwa na yangekosa wateja. Mgeukie jirani yako, mwambie hivi, wewe ni Mwadventista? Hivyo ndivyo tunavyofahamika huko. Alisema kama Morogoro hii Waadventista wangeacha, pangekuwa hamna wateja kwenye lodge. Halafu unatembea hapa eti kwa sababu umekaa kwenye kambi siku 7, all over the sudden unataka kujifanya kuwa bora kuliko walevi walioko barabarani. Zipo nyakati, pasta wangu, walevi wale wanaaminika kuliko hawa Waadventista. Yaani kuna mtu yuko radhi, mlevi anayefanya kazi na mke wake asafiri pamoja na mke wake kuliko asikie mwimba kwaya yuko safari moja na mke wake. Daudi anagundua hili jambo la kuificha hii dhambi haiwezekani. Daudi anafanya vile ambavyo dhambi inafanya, anazalisha dhambi nyingine. Anaandika waraka ambayo kimsingi ni death warrant ya Uria. Anampatia, anamwambia mpelekee mkuu wa majeshi Yoabu.
halafu mpatie asome. Na Uria kwa uaminifu anabeba hati ambayo inatangaza kifo chake. Kwa uaminifu anakimbia mbio, eti ametumwa na mfalme, na hata barabarani asifungue. Mwanajeshi askari mwaminifu. Mungu atupe neema ya kuwatendea mema hawa ambao ni waaminifu kwetu. Mungu amekuwekea dada wa kazi nyumbani, ni mwaminifu, ndiyo yuko chini yako, mtendee yaliyo mema. Usiabuse trust ya mtu. Uria anampa Yoabu waraka, Yoabu anasoma, ni maelekezo ya mfalme kwamba hakikisha huyu bwana anauawa. Tena anamwambia asife peke yake, angalau wafe na wengine wengine, ili taarifa ya habari ikisomwa ionekane kwamba alikuwa hawindwi. Wanaenda vitani wakiwa ustari wa mbele hapo akina Uria. Yoabu anaagiza jeshi jingine lirudi nyuma, askari wakiwa wanapambana, wanapigwa, Uria anakufa. Yoabu mkuu wa majeshi anatuma ujumbe kwa Daudi kumwambia ya kwamba Uria amekufa. Daudi anaanza kupanic. No, askari wamekufa. Tumepigana vita jana usiku, askari wamekufa. Daudi ana panic, mbona mnaniangusha? Mbona mnanidhalilisha? Akiwa katika kupanic na kuongeaongea, anaambiwa pamoja na hao askari Uria naye amekufa. Halafu Daudi anatoa maneno ya kizembe haijawahi kuonekana. Careless statement. Daudi anasema mwanaume mmoja hula kwa upanga na mwingine hufa kwa upanga. Yaani kana kwamba anasema haya mambo ni kawaida, haya mambo yanato. Amemwaga damu isiyo na hatia. Hata ajute, hana majuto, kwa sababu mtu azinie na mwanamke hana nini jamani? Yaani anaambiwa Uria anasema basi jamani, mtu mmoja hula kwa upanga, mwingine hufa kwa mpanga, bahati mbaya basi aliyetoa ametwaji, ila inlahi wala ila wala hai warajun, amemaliza. Unafika Samueli wa pili sura ya 12, sina muda wa kuendelea na hiyo sura ya 11. Daudi pasipokuwa na aibu anamchukua yule Bathsheba, yule mke wa Uria, anammiliki, anamleta nyumbani kuwa mke wake bila aibu, na anamleta mama akiwa na kitumbo. Kwa hiyo Israeli yote inajua hiki kitumbo sio cha marehemu Uria, ni cha mfalme Daudi. Mama anajifungua, Samueli wa pili sura ya 12, yule mtoto anakufa. Nabii anamtembelea Daudi, anampa vile visa, mnakumbuka, jirani ana kondoo mmoja, mtu ana kondoo wengi. Daudi akakasirika akasema sasa huyo mtu auawe. Nathan anamwambia wewe ndio mtu huyo. Samueli wa pili sura ya 13, kijana mkubwa wa Daudi anaitwa Amnon. Mgeukie jirani yako mwambie Amnon. Huyo ndio mzaliwa wa kwanza wa Daudi. Na mnajua ya kwamba ufalme huwa haupigiwi kura. Ufalme huwa unarithishwa kwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Amnon ndio anaandaliwa kuwa mfalme baada ya baba yake kufa. Amnon anamtazama dada yake kwa mama mwingine anaitwa Tamari. Mwangalie jirani yako mwambie dada anaitwa Tamari. Mama ni tofauti, lakini baba ni mmoja anaitwa Daudi. Na Biblia inasema Amnon akimtazama Tamari, Amnon akampenda sana Tamari. Yaani akampenda kiasi cha kuugua. Yaani akimuona dada anapita, temperature zinapanda. Dada akiwa anapita hivi, yani anamsindikiza kwa macho, Tanga Bukoba, Tanga. Sasa Amnon hili jambo likawa linamsumbua sana. Nitafanyaje? Sister huyu bwana, sister ananivuruga, nampenda. Ndio rafiki yake mmoja, kwanza huyu alikuwa ni cousin brother, akaambia, anaitwa Aminadab, akaambia wewe ni mtoto wa mfalme, you are the prince. Vyote hapa kwenye ufalme, watu na vitu vyote ni vya kwako. Yaani unaweza kweli ukataka jambo lolote hapa Israeli usilipate.
Kwa hiyo akamwambia, wewe bwana, wewe mwambie tu mzee unaumwa, unataka dada aje hapa kutengenezee kamkate kidogo, akukandie kamkate ule. Akija we ni mtu mzima, za kuambiwa unachanganya na za kwako, unajiongeza, unamaliza vyote. Ah. Jamaa kwa namna ambavyo kwa kweli tamaa ilikuwa inawaka ndani yake, akafanya mpango, na mpango wa kumshughulikia dada yake anamshirikisha baba. Baba, najisikia kuumwa, ikikupendeza tuma Tamari aje hapa akandekande kamkate nile. Tamari akaambiwa kaka yako anaumwa, nenda kamtengenezee mkate ale. Tamari akabeba unga, akabeba chumvi, kabeba sukari, kabeba mafuta. Dada wa watu ameenda na mayai, akafika kwa Amnoni, akaanza kukanda mkate, anakanda, anakanda mkate, anakanda, anakanda mkate, anakanda, yani anakanda mkate, anakanda. Akiwa katika kukanda mkate akakandwa yeye. Mtu azinie na mwanamke, jamani, hana nini hivi kabisa? Unamkanda dada yako kabisa, ni mzima wewe? Ningekuwa sio mchungaji ningekuuliza umelogwa wewe? Maana tunaishi katika kizazi ambacho kuna wazazi wanakanda watoto wao wa kuwazaa. Ninawakemea katika jina la Yesu. Halafu uone jinsi mtu azinie na mwanamke asivyo na akili. Si unaona jamaa alikuwa anasema anampenda mpaka anaumwa. Baada ya kumkanda, Biblia inasema akamchukia sana. Na we dada unakaa hapo unadanganywa danganywa, wewe bwana tutesti mitambo, usiniuzie mbuzi kwenye gunia, unaruhusu kukandwa. Yaani mwanaume akisha kukukanda, baada ya hapo anakudharau sana. Atakuheshimu tu kama ulijiheshimu na ukawa mke wake kabla hajakukanda. Lakini ukiachia mzigo hivi, wewe tena anaenda kitaa anawaambia washikaji hamna kitu pale. Yule sio wife material. Hello? Sio wife material. Na hapa wamekaa wadada wengine, hapa kuna wife material na kuna kukandwa material. Na umechagua, yani kabisa umechagua wewe kuwa wa kukandwa. Waume za watu, vijana kanisani, waimba kwaya, na kukemea katika jina la Yesu. Acha. Leo hata siombi msamaha. Na hata nikiwa mkali, mbingu zinajua ninastahili kuwa mkali leo. Baada ya Amnoni kumbaka dada yake, anafanya kile ambacho Daudi alikifanya kwa Bathsheba, anamfukuza. Toka. Dada analia, anasema umetenda jambo la aibu, halifai kufanyika katika Israeli, hili jambo ni baya. Basi kuiondoa aibu hii, angalau unioe. Si umeshavuka mpaka, basi nioe niwe mke wako. Anasema sitaki kukuona, sitaki kukusikia, toka. Biblia inasema, sikia, Biblia inasema binti huyu akararua mavazi yake, akajipaka mchanga, akaondoka analia kwa sauti, na Israeli yote ikajua ya kwamba Amnon amembaka dada yake. Daudi, kwa sababu dhambi yake bado iko fresh kabisa, hasemi lolote. Tamari alikuwa amezaliwa na kaka yake anayeitwa Absalom. Absalom akakaa kusubiria labda mzee ataita kikao cha familia tuliongee hili jambo. Daudi haiti kikao cha familia. Labda mzee ataita press conference, Millard Ayo na KTN na nani waje tuongee, aseme hiki kilichofanyika it is unacceptable and I condemn it. Daudi hatoi kauli yoyote ile. Binti yake amebakwa, hana cha kusema. Absalom alisubiri kwa miaka miwili akisubiria haki ya dada yake itendeke, na kwa miaka miwili Haki haikutendeka. Absalom akasema imetosha, nimetoa nafasi ya kutosha ya upatanishi, imeshindikana. Absalom akamwambia baba, nimenyoa kondoo manyoya, na kwa hiyo ninaomba ndugu zangu waje hapa tule, tunywe, tufurahi, tusherehekee. Kama tuko pamoja sema amina. Mzee akasema mimi niko bize, siwezi kuja, ndugu zako watakuja. Akaagiza vijana wake wote, nendeni kwa ndugu yenu Absalom. Vijana wa mfalme wanafanya sherehe. Watoto wa mfalme wakifanya sherehe sio kama sherehe zenu hizi. Yaani kule hamna wali maharage, hakuna kabechi, ni mwendo wa nyama choma, vinywaji vya aina mbalimbali vilivyotakaswa na ambavyo havijatakaswa. Ni muziki munene, sio muziki wa Injili. Inapigwa rege moja makini, yani Lucky Dube anaita namna hii, vijana wanaitika, watoto wa mfalme wanakula good time. Jioni jua likiwa linapunga, ndipo mkuki hauonekani umetokea wapi, unatua kifuani mwa Amnoni, na damu ya Amnoni inaanza kunyonywa na ardhi. Aliyeurusha mkuki ni Absalom, mtoto wa mfalme. Kama mnavyojua, habari mbaya huwa zinatangulia sana na huwa zinakolezwa, maana wanasema habari si habari mpaka imekuwa habari mbaya. Habari zinamfikia mfalme kwamba bwana, watoto wako wakiwa kwenye sherehe wote wameuawa. Kumbe ameuawa mgapi jamani? Daudi anaanza kulia, watoto wangu jamani. Akiwa analia, anaona farasi wanakuja, farasi wa watoto wake wanakuja, farasi wa vijana wake wanakuja, wanakuja, wanakuja. Na wanapofika wote, wote wamefika, isipokuwa Amnon ambaye ameuawa na Absalom aliyemuua. Daudi anaapa, anasema ama zangu ama Absalom, nikimpata nitakula naye sahani moja. Absalom kwa sababu anajua baba yake ni mtu wa vita, neno linasema akakimbia, akakimbia kutoka Israeli, akakimbia kutoka Yerusalemu, anamkimbia baba yake. Lakini Absalom anasema moyoni, kama mzee anapenda haki kiasi hicho, mbona mzee hakumfanyia dada yangu haki alipobakwa? Mbona leo damu yake inachemka na anataka kuniua kwa sababu nimemuua Amnoni? Kwani alichokifanya Amnoni kilikuwa ni sawa? Ningekuwa na muda ningekwambia watoto wa kike na watoto wa kiume wote ni zawadi kutoka kwa Mungu, na kosa likifanyika kwa wa kike na kosa likifanyika kwa waume, kosa ni kosa, dhambi ni dhambi, haijalishi nani ameifanya. Mzazi, simama na wajibika kwa kadri ambavyo mbingu zitakuongoza. Haleluya. Kwa miaka miwili Absalom yuko nje ya kuta za Yerusalemu. Siku moja Yoabu anamwambia Absalom, wewe rudi home bana. Anambia mimi siwezi kurudi home. Vipi? Mzee amesema akiniona ataniua. Akaniambia wewe rudi bana, mzee wako mimi najua mazengo yake mengi. Mimi si ndio nilishiriki kwenye mpango wa kumuua Uria. Asijifanye kwamba mtoto wake ndio wa maana sana. Si hata Uria alikuwa ni mtoto wa mtu. Maana hata hivyo mtu mmoja anakula kwa upanga na mtu mwingine anakufa kwa nini? Kama ambavyo Uria alikula kwa upanga na kufa kwa upanga, ndivyo ambavyo mtoto wake anakula na kufa kwa upanga. Rudi nyumbani. Absalom akarudi nyumbani, na Absalom kwa miaka miwili akawa anajaribu kutafuta suluhu na baba yake, wapatane wazungumze. Neno linasema kwa miaka miwili Absalom aliketi kwenye malango ya mfalme na Daudi amekataa kuonana na Absalom. Anamwambia acha akae tu hapa, lakini sitaki kumuona. By the time Daudi yuko tayari kupatana na Absalom, Absalom amechoka kusubiri, amesema kama mzee amekataa kunitambua kama mwanae, atanitambua kama mfalme wa Israeli. Absalom akaanza mpango wa kumpindua baba yake. Na mpango ulikuwa mrahisi. Ukisoma Biblia, features ambazo tunaelezwa juu ya Daudi ndio features alizokuwa nazo Absalom. Biblia inasema Daudi alikuwa ni kijana mwekundu, mwenye nywele nyingi na mwenye macho ya kuvutia. Absalom naye alikuwa ni kijana mwekundu, mwenye nywele nyingi. In fact, yeye alikuwa ananyoa nywele mara moja kwa mwaka, na akizinyoa anazipima kwenye mzani, na kilo zilikuwa ni shekeli 2 za uzito wa nywele.
Kwa hiyo he was a beautifully handsome young man. Yaani alikuwa kijana hivi, vijana nao wanaitwa pisikali, maana mashangazi wa siku hizi. Kijana mwenye mvuto sana. Kijana mwenye mvuto sana. Sasa Absalom yeye alichofanya, alienda tu akaketi kwenye malango ya kuingia kwenye mji wa Yerusalemu. Akija mama hapa analia, hey, hey, unaenda wapi mama? Absalom anamuuliza, naenda kwa mfalme. Unaenda kufanya nini? Mimi mume wangu alikufa, shemeji wakanitapeli nyumba, wakachukua na mashamba. Ah, mama, mfalme ana mambo makubwa ya kitaifa, hana muda wa kukusikiliza. Lakini mimi ningelikuwa mfalme, ili jambo lako ningelimaliza. Na kukuonyesha kwamba nitalimaliza, chukua barua hii hapa, peleka huko kwa mtendaji wa kijiji, ataifanyia kazi. Barua imepigwa muhuri wa prince, mtoto wa mfalme anaitwa Absalom. Mama akipeleka barua kwa mtendaji, mtendaji anapokea barua, ina maagizo kutoka kwa mtoto wa mfalme. Mtendaji anachangamka, mama anarudishiwa nyumba, mama anarudishiwa mashamba. Mama anasema moyoni, kama kuna mtu hii Israeli, kama kuna mtu hii Yerusalem ni Absalom. Anakuja mwanaume analia, oh, vipi wafanyabiashara wenzangu wamenitapeli, kwa hiyo ninaenda kwa mfalme anipatie haki. Anamwambia wewe, mfalme aendeshe bajeti za nchi na aendeshe matatizo yako ya biashara, hana time. Ningelikuwa mimi sio mfalme, lakini ningelikuwa mfalme, ili jambo dogo, na ili kukuonyesha ni dogo, barua hii hapa peleka, watakusaidia. DC akipokea barua anatekeleza, mali zake zinarejeshwa. Mwanaume anasema kama kuna mtu wa maana hapa Yerusalemu ni Absalom. Na ndani ya muda mfupi sana mioyo ya watu wa Israeli ikamgeukia Absalom. Absalom alipoona watu wamekaa sawa, kura zinatosha, jeshi liko imara, akasimamisha jeshi na akaanza safari kutokea nje ya kuta za Yerusalemu. Anaongoza jeshi la askari wenye mapanga na mikuki, wanaimba Absalom ndiye mfalme, Absalom ndiye mfalme. Daudi anapata habari kwamba Absalom anakuja na jeshi na anakuja njia ya kuelekea ikulu, akikukuta atakuua. Neno linasema Daudi akakimbia, akatoroka yeye na askari wake, akaacha wake zake nyumbani. What a coward. By the time Absalom anafika nyumbani, vurugu, yuko wapi? Yuko wapi? Alishaenda mzee. Anamkuta mzee mmoja anaitwa Ahithofel. Aha, mnamkumbuka Ahithofel? Mnamkumbuka? Ni babu yake na akamwambia, Absalom, vipi? Namtafuta mzee. Mzee huwezi kumpata, ashaenda. Sasa sikiliza. Huu ufalme wa baba yako ulikuwa imara sana kwa sababu ya ushauri wangu. Ukiniruhusu mimi niwe mshauri wako, nitakutengenezea ufalme imara kuliko wa baba yako. Kijana anataka madaraka, hajali lolote. Akamwambia mzee, kuanzia leo nakuteua kuwa mshauri wangu. Akamwambia sasa, unajua hapo nje watu wananong'ona nong'ona, wanasema mnacheza movie, hamaanishi. Sasa tufanyeje? Anasema ili wajue kwamba you are serious, pandisha mama zako juu ya ukuta. Si amewaacha hapa, wapandishe juu ya ukuta na uzini nao juu ya ukuta, Israeli yote ikiona. Ukifanya hicho kitendo, ndio Israeli watajua kwamba kweli Absalom na baba yake wamegombana. Na kijana kwa sababu anataka madaraka kwa gharama yoyote ile, akapandisha mama zake juu ya ukuta, ukuta ule ule ambao Daudi alimtazamia Bathsheba mjukuu wa Ahithofel. Ndio Ahithofel anampandisha kwenye ukuta ule ule ili kile alichofanyiwa mjukuu wake, wake zake watendewe. Na kijana juu ya ukuta, mbele ya media, kamera zinamulika, Israeli yote inaona, akazini na mama zake. Mtu azinie na mwanamke hana nini jamani? Piga tukio mama zake. Daudi akiwa anakimbia huko, anasikia kijana sio tu kwamba amekupindua, mpaka wake zako amechukua, yani ameoa mpaka mama zake.
Soma Biblia yako. Daudi akachana mavazi, akajifunga kitambaa kichwani, akajipaka mavumbi. Neno linasema Daudi akawa anatembea analia kama kichaa. Akiwa analia kama kichaa, kuna mtu mmoja alikuwa ni mtumishi kwenye nyumba ya Sauli. Sauli ndiye alikuwa mfalme kabla ya Daudi. Na baada ya Daudi kuchukua ufalme, akakimbia akaenda maporini. Akiwa maporini, huyu mtu ameshakaa maporini kiasi kwamba amechanganyikiwa. Maisha ya pori yamemchanganya changanya, ni kama mwehu. Akamuona Daudi anapita analia, tena kama kichaa, amefunga manguo kichwani, amejaa mchanga. Yule jamaa hakuamini. Daudi mfalme wa Israeli analia. Jamaa akacheka sana. Yaani huyu jamaa ni kichaa, lakini akimtazama Daudi anaona kana kwamba Daudi ni kichaa zaidi. Yaani dhambi ya uzinzi inakufanya unakuwa punguani kiasi kwamba hata vichaa wakikutazama. Kama kuna mtu ananielewa fanya namna hii. Yaani unakuwa punguani kiasi kwamba hata vichaa, mtu aliyevurugwa kabisa amechanganyikiwa akikutazama anasema kwa kweli mimi ni kichaa, lakini huyu ni kama amenizidi kidogo, level yake iko juu zaidi. Jamaa akacheka. Askari wa Daudi wakakasirika, wakataka kumpiga. Daudi mwenyewe akajua kwa kweli mimi ni kichaa Pro Max. Akasema jamani, hana kosa, mumuache. Nakata story, sina muda. Daudi akiwa porini, Yoabu mkuu wa majeshi anamwambia Yoabu, tujipange basi. Yoabu anapanga majeshi, wanaingia vita kati ya baba na mwana, wanagombania ufalme. Baba Daudi, mtoto Absalom. Absalom ana jeshi lake, Daudi ana jeshi lake, wote wamepeleka majeshi vitani kupambana. Daudi kabla askari hawajaondoka anawapa sasa the final charge kama askari wake. Aya, attention at ease, attention at ease. Agizo ni moja, uweni yeyote mtakayemuona, lakini ninawasihi msimguse kijana wangu Absalom. Mmesikia? Ndiyo. Jamani, mwanangu Absalom, hata kama amelala na mama zake bado ni mwanangu, hata kama amenipindua bado ni mwanangu, hata kama aliua kaka yake bado, don't touch my son, msimguse. Yoabu anapiga saluti, jeshi linaambiwa nyuma geuka, wanaenda vitani. Vita inaanza kurindima kati ya baba na mtoto, vita inarindima kati ya baba na mtoto. Askari 1000 wa Israeli wanaanguka, 2000 wanaanguka, 3000 wanaanguka, 4000 wanaanguka. Wote hawa ni wa Israeli. Ni vita inayopambanwa kati ya baba na mtoto. Askari 10,000 wanaanguka, 15,000 wanaanguka, askari 18,000 wanaanguka, mpaka wanafika askari 20,000. Baba na mtoto wanapambana, na wote wanasumbuliwa na dhambi moja tu, uzinifu. Ndipo kijana mmoja akiwa katika vita vita anamkuta Absalom amesahau kwenda barber shop. Akiwa anaendesha farasi, nywele zimegota kwenye mti, ananing'inia. Yule askari anakimbia, anamwambia Yoabu, nimemkuta Absalom amekwama juu ya mti. Yoabu anamuuliza, ukafanyaje? Akasema, mfalme alisema tusiguse mtoto wake. Yoabu akasema aache ujinga, kwani alizaa peke yake? Mtu mmoja anakula kwa upanga na mwingine anakufa kwa nini? Yoabu akafika pale, ni mkuki huu, alitumbukiza mkuki namna hii, pa! Damu ikamwagika, Absalom amekufa. Ha. Jamani, hivi hata nikimalizia ubiri hapa, sinaitoshe kusema kwamba mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Yoabu anataka kutuma habari za kijana wa mfalme aliyekufa. Anaita kijana asiye Muisraeli, anamwambia nenda kamwambie mfalme kwamba mtoto amekufa na vita imeisha. Maana yule ndio kamanda wa jeshi, amekufa na vita imefanya nini? Yule kijana anatetemeka. Maana Daudi kwa kweli ukimpelekea habari mbaya zinakugharimu. Si unakumbuka Sauli alipokufa, kuna mtu alijipendekeza kumpelekea habari. Si mnakumbuka alizikwa pamoja na Sauli kwenye kaburi moja.
Kwa hiyo kijana akatetemeka. Kama Sauli adui yake Daudi, mpeleka habari alizikwa, mimi nitazipelekaje hizi habari? Lakini kuna kijana mmoja hapo ni Asko Maxi, mdomo unamuwasha, umbea, yani umbea uliokolea. Anamwambia Yoabu, huyu sio Mwisraeli, hajui njia za kufika haraka. Ni kona. Unajua mtu ukimkamata kwenye umbea ukambana, maneno yanamuisha. Mwanangu Absalom vipi? Anasema yani mfalme, nilisikia likishindo likubwa puu. Sasa hapo umesema nini? Hata ingekuwa ni wewe, hapo amesema kitu gani? Nilisikia kitu kinaanguka kama mfalme akamwambia, mjinga wewe, kaa pembeni. Ninaona kuna mtu anakuja pale ni kama ana habari. Akaja yule kijana asiye Mwisraeli, akainama mbele ya mfalme. Uishi milele mfalme. Mfalme anasema, niambie kijana wangu Absalom vipi? Tazama jamaa anavyotumia diplomatic language, sina muda. Anasema Mungu na awatende adui zako kama alivyomtenda kijana Absalom. Daudi ni mtu mzima, akajua mambo yameharibika. Neno linasema Daudi akapaza sauti, akaanza kulia, oh, Absalom. Siri wa kukemea dhambi ya si niliwapa kisa cha yule kijana aliyenitazama hivi akasema baba anatembea na Joyce. Niliwapa hicho kisa? Niliwapa nyie pipeline. Na mzee kimya, hana cha kusema. Anasema mchungaji, tafadhali tufunge tu kikao tuombe.